Hivi karibuni kumekuwepo na taarifa ambazo zipo kwenye vyombo vya habari vinasemwa, lakini pamoja na mitandao ya kijamii kuhusiana na swala ambalo linasemwa ni kusitishwa kwa matumizi ya taa za sola katika uvuvi wa dagaa Ziwa Victoria. Na taarifa yenyewe inaeleza uwepo wa agizo la serikali ama wizara la kusitisha uvuvi wa dagaa kwa kutumia taa za sola zinazotumia betri za pikipiki ifikapo kesho tarehe 1 Januari 2023. Jambo hili si kweli. Serikali haijatoa agizo la jinsi hiyo la ukomo wa matumizi ya taa za sola kama ilivyodaiwa. Japo niseme kwamba kwenye swala hili ziko changamoto. Sasa tumesema hivi, wizara itaendelea kulisimamia kwa ukaribu kabisa kabisa jambo hili na kuchukua hatua stahiki ili kuondoa upotoshaji unaoendelea kujitokeza. Fursa hii kuhimiza wavuvi kote nchini, hususan wavuvi wetu wa dagaa kule Ziwa Victoria ambao naona kama wamepata mkanganyiko, kuendelea na shughuli zao za uvuvi kwa kutumia zana na njia rafiki ili kulinda rasilimali za uvuvi, ikolojia na mazingira kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo.